Zetu hapa zimeshika, wapo wengi, kwa hivyo kila shekhe tufaidike nayo.
Baraka. Sio maswali leo lakini na mimi natoa nasaha kidogo. Kama kuna maswali atajibu shehe.
Kwa hivyo Sheikh Muhammad, Sheikh Hassan,
Mimi niseme tu kidogo.
naam, inshallah, karibu.
Alafu maswali leo kwa sababu shekhe yupo hapa. Atamaliza. Bismillah amma ba'd. Kwa sisi tuliokuja kuchelewa, tunaamini haya yaliyosemwa yametoa mwongozo mzuri wa ibada ya haji kuanzia kesho ya Yawm Tarwiya na yale yatakayofuata mpaka ibada hii kumalizika. Tunaamini tumestafidi mengi, kilichobaki ni kuyafanyia kazi. Nasaha zangu katika namna ya kukokoteza, na naamini pia huenda yamesemwa haya, ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ndio inakwenda kuanza hija yenyewe sasa. Pirka pirka tutazianza kesho. Mwongozo wa Allah Azza wa Jalla unatutaka tuchunge miko ili tuweze kutekeleza ibada katika namna itakayokubaliwa, na ndicho tunachokitafuta jamani. Kila mmoja anahangaika apate ile hija ambayo inaitwa hajjan mabrura, hija iliyotakata safi safsafina kama wasemavyo. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anatupa maelekezo, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ina msimu wake, inafanyika miezi maalum, inajulikana. Faman faradha fihinna alhajja, kwenye msimu huo atakayeingia kwenye ibada ya hija, na sisi ndio tunaingia hivi au tushaingia, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haya mambo ya kuyaepuka, na tuko katika mazingira yanashawishi sana kuyaingia haya mambo. Kwa hiyo kuwa na tahadhari, usije ukabananga hija yako. Fala rafatha, kitu cha kwanza marufuku. Arrafath inaanzia kwenye tendo la ndoa, hilo liko wazi, haramu kufanya tendo la ndoa hata kwa mwandani wako wa halali. Fala rafatha, hakuna kuzungumza maneno ya mapenzi mapenzi, pia haifai. Mtu anafanya tawafu kakutana na mwanamke pale, bana umeumbika, baada ya hija tufanye mchakato, labbaik allahumma, ai hapana. Fala rafatha pia maana yake hakuna maneno ya kipumbavu pumbavu, maneno yasiyofaa, maneno yasiyokuwa ya haki. Haya yote yamekatazwa. Bimaana ukizungumza usizungumze isipokuwa haki, ukweli na uadilifu. Wala fusuqa, wala haifai kufanya matendo yasiyokuwa ya sawa, na alfusuq ni aina yote ya makosa. Wala jidala fil hajj, wala hakuna majadiliano ya kijinga ya kipumbavu yasiyokuwa na maana katika hija. Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, man hajja falam yarfuth walam yafsuq. Unganisha hii na hii aya, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa. Alafu Mtume anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu. Kile kilichopo ndani ya Qur'an ndicho kilichofasiriwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake tuchunge sana ndimi zetu, tuchunge sana matendo yetu, tusifanye isipokuwa ya haki, tusizungumze isipokuwa ya haki. Na kuna kukerwa huko tunakokwenda, kuna kuudhiwa, kuna kukasirishwa na adha nyingine za aina mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima uiandae nafsi yako, kerwa utakavyokerwa, basi ukizungumza usizungumze isipokuwa haki, ukitenda usitende isipokuwa haki. Na mara nyingine unaweza ukajiona una haki ya kujibu vile ulivyovunjiwa heshima, sawa. Wajazau sayi'atin sayi'atun mithluha, lakin faman afa wa aslaha faajruhu ala Allah. Kuwa mwingi wa kusamehe, puuza, angalia malengo ya ibada yako. Jamani, kila mtu ana lake hapa, na sisi tunaamini letu ni kuja kuhiji tupate hija iliyotakata. Utakutana na mwingine yeye anapenda kukere tu, usiseme kama noma iwe noma na mimi nalipiza. Hapana, utakuwa umesahau malengo. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mstaarabu sana kwenye mazungumzo, hata anapokerwa kiasi gani hazungumzi isipokuwa maneno mazuri. Lam yakun alayhi salatu wassalam fahishan wala mutafahisha.
Wa kana yaqulu inna min ahabbikum ilayya ahsanakum akhlaqa. Mtume hakuwa na maneno machafu kitabia na kimaumbile, wala hakuwa anajikalifisha kuwaiga wengine au kulipiza kwa kutoa maneno machafu. Alikuwa ni mwenye maneno matamu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata anapokerwa, kinachotoka kinywani mwake ni asali na sukari alayhi salatu wassalam. Alikuwa na moyo mpana sana, na sisi tunatakiwa kuwa na moyo huo. Tunahimizana haya tuyakumbuke huko tunakokwenda. Mwaka jana wakati tunafanya tawafu tulikuwa na kijana mmoja, naye amekwenda mbinguni kidogo, mrefu, yuko kwenye kundi letu. Tunafanya tawafu, yuko na mama yake na dada yake. Akapita kiumbe mmoja, sijui wa nchi gani yule, akampiga kikumbo, inaonekana kwa maksudi. Yule kijana akakasirika, naye akaanza akapanika, akamkosa kosa kibao. Ittaqillaha ya haji, kulikoni bana? Sema huyu ananichukulia poa, mimi soa hivi. Nikamwambia kweli wewe soa hivyo, lakini hapo uko kwenye ibada inabidi uwe wa hivyo tu. Kwa hiyo watatokea wa kukukera, stahamili, kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakerwa na anastahamili. Ujinga wako ndio kufaulu kwako kwenye ibada ya hija. Kwengine inawezekana ukamkata mtu mitama vibao, hiyo ni habari nyingine, lakini huku vumilia. Mtume hakuwa fahishan wala mutafahisha. Tuache kadhalika yale malumbano yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na maana, mijadala isiyofaa. Na Mtume alayhi salatu wassalam kaahidi pepo kwa yule ambaye atajizuia kuingia kwenye mijadala hata kama yuko upande wa haki. Ana zaimun bibaitin fi rabadhi aljanna liman taraka almiraa wa in kana muhiqa. Mimi nabeba dhamana ya mtu kuingia peponi huko kwenye kingo kingo za pepo mwanzoni mwanzoni huko, kwa yule ambaye ataacha mijadala hata kama yuko kwenye haki. Wa zaimun bibaitin fi wasati aljanna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha. Pia ni mdhamini nabeba jukumu la mtu kuingia peponi kwa yule ambaye ataacha kudanganya hata kama anafanya utani. Wa zaimun bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu au hasana khuluquhu. Lakini pia natakafal kuingia peponi yule ambaye atakuwa na tabia njema, tabia nzuri. Ndio kipindi hiki. Nimalizie sababu nasaha zimetolewa na naamini leo watu watakuwa na maswali mazito, kwa sababu tunaelekea ibada yenyewe na Google Bahari yupo hapa atajibu kwa wepesi kabisa. Ni fursa nyingine tumeipata. Kanuni ya maisha kote, lakini tuizingatie sana hii huku tunakokwenda. Iko kwenye aya ya 199 katika Suratul A'raf kama sijakosea. Aya ya 199 fupi hivi. Ina kanuni kama tatu. Allah anasema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Tuyazingatie sana haya. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, vijana siku hizi wanasema take it easy. Khudhil afwa, yani chukulia kwa kusamehe. Chukulia poa. Barakallahu fika, wamenisaidia. Chukulia poa. Chukulia poa maana yake nini? Kuna watu hawajui wewe ni nani, na hakuna haja ya wao kujua wewe ni nani. Inawezekana wewe ni mheshimiwa mtu na hadhi yako, na kila mmoja ana hadhi yake hapa, lakini ukakutana na mtu anaamiliana na wewe ndivyo sivyo tu, mchukulie hivyo hivyo, yaani atakavyokuja mpokee. Usitutumue misuli kwamba wewe hujui mimi nani, nitakuonyesha, usione tuko hapa, tukirudi Tanzania utashika adabu yako. Haya nini yote hayo? Khudhil afwa. Watu wanaamiliana na wewe kwa tabia walizonazo, wewe amiliana na wao kwa kuwasamehe vile wanavyokuchukulia. Jamani, katika wanadamu kuna mwenye heshima kushinda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Yupo? Mabedui wangapi wamemvunjia heshima tena kwa maksudi, lakini Mtume alikuwa wala hana habari. Yeye ni yeye akivunjiwa heshima wala hatumii nguvu kurudisha heshima yake, ila ipo siku waliomvunjia watakuja kujua tuliomkosea adabu ni nani. Siku hiyo atakwenda kuomba msamaha. Nitaje mifano miwili kama nitaikumbuka. Mfano wa kwanza, Mtume alikuwa anapita sehemu kwenye kaburi akamuona mwanamama analia pale anagaragara. Tunazijua hizi habari. Akamwambia, wewe mwanamke, mche Allah na kuwa na subra. Yule mwanamke akamwambiaje? Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee Huu msiba haukuhusu, ndio maana hujui uchungu wake. Mtume alifanyaje? Akaondoka. Kuna maneno ya Kiswahili kushinda haya? Haya si maneno ya ajabu sana. Lakini mtume akaondoka kawaida tu. Wewe unaweza ukaondoka kama ni mtu na heshima yako kidogo, una kanafasi kako. Wewe unjue, nileteeni. Utaambia watu tu nileteeni. Mtume kaondoka. Baadaye yule mama anaambiwa, lakini wamjua yule nani uliomjibu tope? Nani yule? Ndo Muhammad Rasulullah. Oho, salala. Ngoja niende angalau nikamwombe radhi. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kufika, ya Rasulullah, sikujua, nisamehe. Mtume wala hakurudi huko. Akamwambia innama sabru inda sadmati alula, subra ni mwanzo wa msiba, mwanzo wa pigo. Akarudi kwenye malengo, wala hakurudi kwenye heshima yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni mfano mmoja, khudhil afwa, ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwani hapa tulipo sote tunajuana? Inawezekana mpaka sasa labda tu majina, lakini wewe uliko una nafasi gani, mimi nina nafasi gani, wewe nani, yule nani, wengi hatujuani. Tutaendelea kujuana polepole. Na wanasema katika raha ya maisha ni kuishia kumjua mtu pale ulipomjua. Ukimjua zaidi ya hapo utamwogopa au utamdharau. Yaani hivi tulivyo ndo raha. Mimi ukinijua zaidi ya hapa, ima utanidharau au utaniogopa. Ndio maana katika vitu ambavyo inakuwa ni siri mara nyingi kwa watu ni umri. Wewe una miaka mingapi wewe? Kwa sababu kuna mtu anakuuliza una miaka mingapi, anahisi una 50. Ukimwambia nina 40, kumbe wewe dogo ulitakiwa uniamkie, anaanza dharau kuanzia hapo. Kwa hiyo twende tu hivyo hivyo, ndio tutaenjoy. Na kuna mwingine ukimjua zaidi, ala, kumbe kuna fulani ana nafasi fulani, mtu fulani, utaanza kumwogopa. Na huenda mmekaa wiki nzima mnapiga story, mnatembea, mnakwenda pamoja, baada ya kujua tu nafasi yake unapoteza nini? Unapoteza amani. Kwa hiyo tusichimbane chimbane, japo tutaendelea kujuana. Yote kwa yote, watu wanavyoamiliana na wewe wapokee vile wanavyoamiliana na wewe, wala usitaki kujitutumua, kuinua mabega kama wanavyosema. Khudhil afwa, take it easy. Si unakumbuka Mtume alayhi salatu wasallam, kuna mtu alikuja akamshika matai kabisa, bedui mmoja tu. Na kina Anas ibn Malik radhiallahu anhu pamoja na masahaba wengine anasema sisi tuliokuwa tunamjua Mtume tulikuwa tuna staha na ustaarabu, hata baadhi ya vitu tunashindwa kumuuliza, lakini tunaomba waje wale mabedui. Katika vitu wanavyotufurahisha wale, kuna maswali wanauliza moja kwa moja, sisi tunataka tuulize, lakini Mtume unamuingiaje? Jinsi unavyojua heshima yake, ikija ile miamba, yeye ni moja kwa moja tu hivi, hakuna kupindisha wala tafsida wala staha. Kwa hiyo kilikuja chuma kimoja kinatoka huko milimani, kikamkwida, kikampiga roba Mtume alayhi salatu wasallam, kikamshika matai hadi nguo ikashikana. Ya Muhammad, Ehe, atini min mali llahi alladhi atak, nipe katika mali uliopewa na Allah.
Na alama ilitokea.
Ndo anaomba hivyo mwenyewe, nipe katika mali uliopewa na Allah. Ndo mwisho wa ufasaha wake na heshima yake. Wewe ukiomba hivyo utatoa? Hata mimi sitoi. Lakini tujifunze khudhil afwa. Masahaba akataa kuja juu, jamani mwacheni, kwani wataka nini? Haya, chukua unachotaka. Mpaka yule bwana kafurahi, anakwenda huko anatangaza Uislamu, mashaallah. Na mifano ipo mingi sana. Khudhil afwa, kuwa msamehevu, watu wanavyoamiliana na wewe nenda nao hivyo. La kuzingatia sana hili katika maisha yetu, lakini huko tunakokwenda pia tunaweza tukakutana na changamoto mbalimbali. Siku zote kuwa chini, usiwe juu. Wa'muru bil urfi, na jambo la pili, amrisha mema. Kila mmoja ana kazi ya kulingania. Ukimwona mwenzako anakwenda ndivyo sivyo, bwana sio hivi, fanya hivi, usipite hapa, pita hapa. Ni wajibu wa kila Muislamu, pamoja na kuwa tuna viongozi katika kuelekezana, lakini lile unalolijua mwenzako anakwenda ndivyo sivyo, nawe pia mpe mwongozo. Wa'mur bil urfi, na amrisha mema, mema kiada na desturi na mema kisheria. Jambo la tatu katika msingi huu, wa a'rid anil jahilin, na wapuuzi wapuuze, wapuuzi wapuuze. Watu wajabu ajabu, wajinga wajinga wanaotaka kukera, kukuharibia ibada, wa ignore wote hao.
Wa a'rid 'anil jahilin. Mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza Jibril, nini maana aya hii kama alivyoeleza baadhi ya wafasiri. Akaambiwa maana yake an ta'fuwa amman dhalamak wa tu'tiya man haramak wa tasila man qata'ak. Maana hii aya, umsamehe aliyekukosea. Samehe kabisa kutoka kwenye moyo wako. Ndiyo namna ya kuishi na watu. An ta'fuwa amman dhalamak wa tu'tiya man haramak, na umpe yule aliyekunyima. Kuwa mwepesi wa kutoa, wala usiangalie kwamba wewe kipindi fulani nilikuomba ukaninyima, nimepata sasa na mimi nalipiza. Hapana, mpe yule ambaye hataki kukupa. Watasila man qata'ak, na umuunge udugu yule ambaye amekukata udugu. Hii ni kanuni ya maisha iliyobebwa na aya hii ya 199 katika Suratul Araf. Tuishi nayo kwenye maisha yetu yote, lakini hasa huku tunakoelekea, kwa sababu hali ya hewa yenyewe ni changamoto. Alafu unakutana na mtu mwingine anakukera, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, matatizo fauka ya matatizo, lakini kuwa na kifua kipana. Tunakumbushana yote haya jamani, lengo ni kutekeleza ibada yetu katika namna sahihi. Tunaamini wengi hapa hii ibada ndiyo ile ibada ya fardhi ya lazima, bi maana ndiyo hija ya kwanza. Sasa ukiharibu kwenye hii utakuja kutengeneza kwenye ipi? Sababu zote zinazokuja zinakuwa ni za sunna. Ile hija ya Uislamu ambayo ni fardhi juu yako ni hiyo hija ya kwanza unayoitekeleza. Ndio maana wanazuoni wanahimiza kwamba hija yako ya kwanza kuwa makini sana, japo kila ibada unayoifanya unatakiwa kuwa makini, lakini hija yako ya kwanza, kwa sababu ndio hija ya fardhi, kuwa makini sana, usiharibu. Kwa jasho na damu itekeleze katika namna sahihi. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mja hajawahi kujikurubisha kwangu, anasema Allah azza wa jalla katika hadithi al-Qudsi hii, mja hajawahi kujikurubisha kwangu kwa kitu ninachokipenda kushinda kile cha fardhi. Kwa hiyo uko katika hija ya fardhi, itekeleze vizuri. Ukitafuta kumuiga, muige yule ambaye anafanya vizuri. Usituige sisi ambao tunalala sana. Inawezekana muda wewe unatuiga sisi tunakuchomoka, lakini yule ambaye unaona anafanya vizuri, huyu ndio ambaye unatakiwa umuhusudu, ujifananishe na yeye. Siku tunazokaa humu jamani ni siku chache sana, hazitimii hata mwezi. Kwa hiyo pambana kuitengeneza ibada yako iwe sahihi kadri ya vile ambavyo utaweza. Muombe Allah azza wa jalla aitakabal ibada hiyo. Tuhimizane tena, ikhlas muhimu sana. Najua tumehimizwa, lakini tunaendelea kusisitizana. Ikhlasi ndio uti wa mgongo wa ibada zetu. Hakuna ikhlas, hakuna kitakachokubaliwa mbele ya Allah azza wa jalla. Itakase nia yako, uwe unatafuta radhi za Allah azza wa jalla, umeitikia wito wa Allah azza wa jalla, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ifanye ibada yako kama ilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhu anni manasikakum. Tunahimiza sana jamani, mmepata bahati ya kuwa karibu na kundi kubwa la mashekhe. Chochote unachotaka kukifanya, kama utakuwa na wasiwasi, uliza kabla hujafanya. Uliza kabla huja. Na kuuliza siku hizi bure jamani, hakuna kodi ya kuuliza, bure kabisa. Mashekhe mnao, wala upigi simu hapa. Shekhe, kuna 1 2 3, je, ni sahihi au sio sahihi? Kuliko kufanya baadaye unakuja kuuliza unaambiwa ulikosea. Tuanze kupapatua tena, tunakutoaje kwenye hili, tukutafutie fatwa nyepesi nyepesi ili mradi utoke salama. Hii tabu. Uliza mwanzo, uambiwe fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, ili ibada yako iende katika namna sahihi. Mnajua kuna kipindi masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waliwekewa utaratibu kwamba ili umuulize mtume lazima utangulize kwanza sadaka. Mnakumbuka hichi kipindi? Idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Japo inasemekana walioifanyia kazi ni masahaba wachache, inawezekana mmoja tu, Ali ibn Abi Talib, au kama ni zaidi ya hapo ni namba ndogo, lakini huu wakati ulipita. Qur'ani haiteremki tena, lakini usishangae ukaja utaratibu huko baadaye tena kwamba ukitaka kumuona Sheikh Taha kuna kwa mfano, hatujafikia huko. Kwa hiyo tutumie hii fursa vilivyo, tuwaulize mashekhe, tujifunze kutoka kwa mashekhe. Mtume aliulizwa sana na masahaba zake wakati wa hija hiyo, Na sisi tunaamini ni fursa ya kujifunza kutoka kwa warithi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Allah atakabal ibada zetu, aifanye hija hii kuwa ni hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa jazakumullahu khaira.
Naam, Uislamu hujaji na.
Hii haifiki huko, inabidi uje hapa manake.